Na birthday nyingi zimeweza kufanyika Bongo za watu wa kawaida na mastaa wamefanya sana birthday, na watu walikuwa wakipeana surprise mbalimbali. Tushaonaga mastaa wakipeana magari ya kifahari, wakifanyiana vitu kibao, lakini sasa hivi fashion ambayo alianzisha Zamaradi siku ya Valentine inaendelea, na Harmonize ameendelea kuonyesha namna gani ambavyo anampenda KAJALA, na sasa hivi ameamua kurudia tena kile kitendo ambacho aliweza kukifanya cha kumweka kwenye bango. Bango lilimsaidia kuweza kumrudisha KAJALA nyumbani, lakini leo anatumia bango hilo hilo kuimarisha penzi lake. Na ninavyoongea na wewe sasa hivi, hiyo video unaiona ni Mnazi Mmoja, na Bongo Touch leo amepata nafasi ya kufika mpaka hapo Mnazi Mmoja, na mimi TV.
Unajua, ngoja kwanza, swala sio Mnazi Mmoja. Unaweza kumwambia Mnazi Mmoja ziko nyingi. Ni Mnazi Mmoja katikati mwa Mnazi Mmoja katikati mwa jiji la Dar es Salaam.
Kuna ile unasema katikati. Twende taratibu nini? Jiji la Dar es Salaam.
Alafu sio bango la kitoto kama mnavyoliona, ni bango ambalo ni digital bango.
Yeah, of course. Ni bango ambalo lina display, linawaka.
Play.
Tena leo usiku ni mchana liko hivyo. Nasema sio poa, unajua.
Nyama sana.
Unyama sana. Naona magorofa pale. Kwenye
Ndio maana nimekwambia katikati mwa jiji la Dar es Salaam.
mjini pale ujue. Tujikumbushe kidogo. Ile bango la mara ya kwanza lilikuwa shilingi ngapi?
Dai kama ni milioni 7 fulani hivi.
Ilikuwa kwa mwezi milioni, alisema ametumia milioni kama 20 na kitu hivi kwa miezi. Alisema kama mwaka mzima, nusu mwaka.
Miezi ilikaa nusu mwaka.
Kwa hiyo hili pia
Alafu hili sasa ambacho watu hawafahamu, hilo ana display mama KAJALA, alafu tena anakuja ana display mtoto.
Imekaje bana.
Bwana, mimi nimejaribu tu kuwaonyesha yani kwamba huyu ndio KAJALA ambaye amewekwa hapa, lakini kwenye baada ya kuonekana KAJALA likizima anaonekana mtoto wa KAJALA.
Mama, zaidi ya mapenzi haya. Mtoto wa KAJALA alienjoy sana by the way kufanywa. Akasema ninyi hivi mna mamangu kama mama yenu, mama zenu ni kama mamangu mimi.
Sema Harmonize amejua sehemu ya kumshika KAJALA.
Sema KAJALA kunakoelekea kiukweli achomoki. Hakuna mahali ataenda. Kuna message za watu sasa hivi anaita brother.
Kuna watu tayari wameshakuwa makaka.
Kazi noma, mambo ya bana. Sema da, sema unajua KAJALA. KAJALA anampenda sana Harmonize kiukweli.
Sio Harmonize ndo anampenda KAJALA.
Unajua kuna ile saa Harmonize muuni amempambania mwanamama. Lakini KAJALA hivi unamuonaga Harmonize akiandika vitu ambavyo huwa anaviandika, KAJALA ambacho huwa anajibu.
Sawa, hapo wakati tunazungumza iko wakati naliona hili bango nimeona pia Harmonize kuna ujumbe mrefu sana kaushusha. Na achana na ujumbe, nilichokiona kwenye huo ujumbe ni comment ya KAJALA imenishtua sana.
Tamu.
So mimi nafikiri tupate ujumbe afu tuipate comment.
Tamu. Tuanze na kipi kwanza? Maanake hapa tamu.
Ukianza na comment watu watatamani kufahamu aliandika nini huyu.
Aliandika nini? KAJALA bana. KAJALA alichokisema bana.
Comment ya KAJALA.
KAJALA anakuambia thank you so much homie. Unajua mtu mpaka unaitwa homie wewe.
Tayari mgusa mtu kuna
Homie. Umemgusa. You have a special price. You have a special press.
place.
Bless.
Ana nafasi maalum.
Moyo una vyumba vingapi? Noma.
Tuachie wanasayansi.
Sasa pale kwenye vile vyumba, Harmonize ana kachumba kake yani.
Ogopa sana mtu kukupa nafasi yako. Yaani kwamba unajua ile bakuli hili ni bakuli la baba, hii ni mboga ya baba.
Hii mboga ya baba utapigwa mpaka ufe.
Au kuna ile hii ni glasi ya baba.
Anakwambiaje? I will always love you through thick and thin. Let's fight all battles.
Acha mimi niwatafsirie. Hawa nakwambia kwamba yani sasa wamekubali kupigana. Yani kupigana na wale wote ambao wanashindana na hili penzi. Ogopa mwanamke akitoa kauli kama hizo.
Yaani kwamba hapo KAJALA anamaanisha kwamba oya, sisikii, siambiliki,
Kwenye mvua na jua.
sikio la kufa. Unajua sikio la kufa wewe? Kuna masikio la sikio la kufa, achana nalo.
Sema nimependa sana hiyo comment. Unaweza kupita kwenye kile ambacho pia amekiandika Harmonize, kwa sababu paka mtu ku comment nzito kama hiyo means kwamba pia ujumbe ambao ameandikiwa ni mzito pia.
Mzito kweli. Sasa imagine Harmonize, na Harmonize kuandika ujumbe mrefu, si unajua?
Ametumia herufi kubwa.
Herufi ndogo, lakini kuna maneno ya herufi kubwa.
Safari hii kuna namna.
Kuna maneno ya herufi kubwa nitakusomea yani hapa. Happy birthday love my life. Alafu maneno makubwa yamekuwa Miss Bantu. Kwa KAJALA ni Miss Bantu sasa hivi. Ame Miss sasa hivi. Yaani KAJALA ni Miss. Yaani vile alivyo KAJALA ni Miss.
Na umbo lake lile.
Ehe, umbo na manani. Akatia makopa hayo mawili na la tatu lina kakopa kingine juu pale. Akasema to marry you is a dream. And we are almost there, inshallah.
Wapo karibu.
Yaani karibu kabisa.
Sema hiyo ndoa haijulikani ni ya Kiislamu ya Kikristo.
Ameweka inshallah hapa. Wenda.
Naishi kwenye Uislamu.
Sema Harmonize alikubali, akasema anaweza kubadilisha tadili kwa sababu ya KAJALA. Amesema hivi, to make you my manager it's show kiasi gani na kuamini, kiasi gani wewe ni muhimu katika maisha yangu. Najua wengi watakubeza, wengi hawaamini kwamba unaweza. Simama imara katika kazi hii yenye ugumu wake. Yes you can. Najua huna muda wa kuprove wrong anyone. You just wanna make me proud. Jua kwamba nakuamini sana na sina mashaka kabisa. Chopa Mjerumani, Jembe ni Jembe, there for you. You're beautiful, smart woman I ever seen. You made me shine again. Kukupenda, kuwaheshimu wanawake wengine ndo kitu nimechagua. Yes, mziki ni kazi yangu na mashabiki wa kike ndio nguzo yangu, ila sidhani kama wanawake au mwanamke ambaye ananishabikia basi atanitaka kimapenzi. Nimegundua kundi la mashabiki zangu wengi, umenielewa? Kundi la mashabiki zangu wengi ni watu ambao wanajitambua na wanajua maana ya maisha na ushabiki. Kuna anasa, kazi yangu havitabadili who I am. Akaendelea pale na kusema kwamba nilijiwekea siku nitakapopata chaguo la moyo wangu, mtu alijitoa kupambana vitu vyangu, sitojali ni wapi, saa ngapi, nafanya kazi gani, muuni nitampa moyo na tulia zangu, final it's here.
Subiri nimalizie basi, maana nataka kusoma yote.
Sawa, tamu sana hii bana, tamu sana.
Hii ni kwa herufi kubwa.
Umetafuta herufi kubwa ndio ipo.
Herufi kubwa.
Sawa,
Akaweza love you homie, let's do this life thing. At KAJALA. Thing, sema so thing.
Thing. Love you homie, let's do this thing.
So baada ya caption hiyo ndo kukatokea comment hiyo ambayo imetokea.
Yeah, hiyo ya KAJALA kwamba KAJALA ikabidi tu seme hapana kwa kweli hii. Bana hii bana mtu pambane na hizo bato. Maana yake umesema ni kwamba wewe unapambana kwa ajili yangu. Na hii pia unajua hapa kwenye ujumbe juzi Harmonize alikuwa na show ile ya I think ilikuwa ni Congo. Lakini kuna mwanamke ambaye alipanda jukwani akataka acheze na Harmonize huwa anawabambia, lakini huwezi amini Harmonize alikausha.
Akamkazia.
Akamkazia, hamna kushika kiuno mtu. Ashikwe kiuno mtu. Noma, unajua sio poa.
Nyimbo fulani hivi ya nafikiri alifanya pia Raisi. Anakuambia nimezama, nimezama kwenye dimbwi la mapenzi. Noma.
Mapenzi gani tena hayo? So sasa hivi Harmonize anatuonyesha kwamba unajua mimi nakumbuka kipindi Harmonize na KAJALA wanaanza mahusiano, kuna watu nieleweke vizuri, ambao walisema hivi kuna wanaume wanapenda lakini Harmonize anapenda tena. Sio, umenielewa? Na jamaa akatufundisha maana ya Valentine kwa sababu alichokuwa anamfanyia KAJALA na vitu kama hizo. So anachokifanya sasa hivi Harmonize kwa KAJALA, unajua wanawake wengi sana wanapenda. Kwa sababu imagine KAJALA atakuwa na Harmonize gym, wanakuwa wote studio, wanakuwa wote chumbani, wanakuwa wote jikoni, wanasafiri kwenye show.
Wanaoga wote. Nimeona hiyo, nimeiona ya kuna video ambayo walikuwa wapo hiyo vacation, unajua ni wiki ya birthday, si ndio?
We.
Harmonize kwanza wameanza, wamekunywa chai pamoja, kwanza wameamka pamoja, wamekunywa chai pamoja, au baadaye wakaenda kwenye jacuzzi. Unajua jacuzzi?
Jacuzzi.
Jacuzzi.
Jacuzzi ni nini? Hebu ngoja, unajua si wengine watu tumetoka vijijini huko.
Jacuzzi ni ile dude inakuwa kama libeseni hivi kubwa, mnachanganya maji, mnachanganya maua nini, wamo mule ndani wawili.
Wakaingia humo ndani wote.
Sijui alikuwa na shoot nani pale.
Sawa. KAJALA alikuwa amevaa
Nini sasa mbona unaingia nini?
shela, Harmonize amevaa suti.
Kwenye jacuzzi.
Mimi sijui vizuri mambo nayajulia wapi.
Kwenye jacuzzi mnaingia, unaenda kuoga.
Kwa hiyo
Walikuwa wanaoga.
kwa yani okay, kwa hiyo wanaenda kuoga walikavaaje yani?
Hiyo video ipo bana, tusitumie nguvu nyingi.
Sawa, alivaaje?
Clip tutaitafuta, tutaipata.
Walivaaje sasa?
Hamna kubaki.